Nisamehe. Nisamehe tafadhali.
Mjomba!
Eh? Ki. Aki. Ele. Eh? Ele eh. Kwabucha ina haraka sana mpaka bino naungwa mtima nonge mo mambo mishi tula na shitula na muwalole mamo. Eh? Shimona sasa. Bini chubana tansu bino ni shinaya la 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 no sebi.
Sikia, sikia.
Nini?
Mimi kama nakusimamisha ni kwa sababu tu nahitaji tuongee. Sasa mambo gani wewe unafanya?
Nafa kwambia baba jiheshimu, unasikia? Mbona una haya wewe?
Acha kuniita mimi baba bwana.
Hauna uoga?
Mimi sio mbaba, mimi ni mtoto mdogo, yani mtoto ambaye ni yanki kabisa, afu unaniita mimi baba.
Eh? Eh, mtoto mdogo.
Sikiliza, sikiliza.
Niachie usinishike.
Sikia, mimi ni mtu niko tayari kukuoa. Mimi ndio mwanaume kabisa wa kuweza wa kukuweka ndani vizuri tu. Eh? Acha mambo yako ya papara papara.
Unioe.
Acha kuzurura zurura.
Hivyo kaka, mbona una aibu? Eh? Wa kwanza yani ulio nani na ndio wa kwanza akakufa. Wa pili ya jiheshimu kaka we.
Anko,
Dankaka minita ushiwayo nji.
naomba kwanza ukae.
Nikae.
Naomba ukae mjomba.
Mambo kushituana shituana tu kutishana tishana kutishana tishana bishake kwa huko. Lakini wauzi na ajabu nashitua maosi. Eh. Ay ay ay. Ah, mambo kushitulana shitulana na mwagani. Eh?
Mjomba.
Eh.
Hivi unajua mimi sielewi.
Kuelewa nini? Ushavuta. Ulilewa?
Mjomba.
Eh.
Huwa kila siku mimi na wewe tunagombana kwa sababu ya huyu mwanamke.
Kugombana?
Yaani kila siku mimi na wewe tunabebana kimaneno kwa sababu ya huyu mwanamke. Mjomba.
Eh?
Mimi hapa nilikuwa naota.
Oh.
Na nilichokuwa nakiota mjomba.
Ulilota alifanya nini?
Nimeota na nikimbiza sana.
Oh.
Na kuna eneo nilifika nikawa nimepumzika. Akataka kuniua.
Yaani jishike. Hapo hata aibu hauna, hata uoga, eh? Alafu kaka tena yani eh? Muone ufupi.
Hey. Sawa. Tutaona kama kweli wewe ni mwanamke ambaye unaishi katika hiki kijiji na mimi ni mwanaume ambaye naishi katika hiki kijiji, tutaona.
Nani? Huyu mwenyewe niko natongoza.
Mjomba.
Huyu sheri wangu.
Huyu mjomba.
Madame yangu.
Nimemuota anataka kuniua.
Ah.
Alafu
Ewa. Pako vitu vingine vyenye mtu unaweza kuongea batu banakusikia, eh? Usi tuko inje na nifie wa batu mwenye na maadili ya mzuri, fie mwenye nagombaniwa hapa kote.
Sawa mjomba.
Mie muyomba yako na kia muresire hauoni hata furaha.
Mjomba, mimi
Unaanza mzingizi, sema polepole mambo ya uchawi acha vile. Ukwapenda watu wamuogope.
Mjomba, mimi sijakataa, ila inaonyesha kama huyu mjomba wa kike ni mchawi kweli mjomba.
Amwicho. Hiyo njoo bongo yenye uko nayo. Mie kiukweli sitakuficha, eh? Uko apende umharibie CV mtoto wa batu. Yaani bezwe yako ni kupenda mtoto wa batu aonekane ni mbaya mutere. Aonekane sio binti mwenye heshima zake. Sasa nachitenda bya mingi unaniambiaka ni kweli. Si katalaka ndoto yako hata siku moja, lakini moya napinga. Tu.
Mjomba.
Tu. Nakatala.
Nisikilize kwanza.
Sitaki. Tu.
Lakini
Huko ajisogeza sogeza kujisogeza sogeza kwake na hata kupenda pu. Una haya ni loga mie. Unasema ni mchawi namna gani? Mandoto mandoto hizo za mchana hovyo hovyo tu ilala. Na ushibiki anywa bwasia. Inzi zinakuyalia hivi. Lala hovyo tu.
Mpaka baba watoto si walikucheka cheka kuona gisi unalala wewe lumia na usiri.
Kaka, nimefeli tena.
Wewe kila siku ni kufeli. Mbona nilikupa kila kitu? Shida nini?
Kaka, naona nikimwendea live atasanuka. Nikaona nipitie kwenye njia ya ndoto kakaangu, lakini imeshindikana.
Sawa, mimi nimekusikia. Usihofu. Kila kitu kitakaa sawa. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kufeli. Hicho kitu hapa kinaniumiza sana. Lakini hapa nilipo nina plan ambayo ni ya mwisho kabisa. Endapo tukifeli, haya mambo inabidi tuachane nayo. Lakini siwezi kukata tamaa. Njoo nikwambie.
Ah, kangu ona akili.
Wasubiri.
Yaani kwenye hiyo tafanyikiwa.
Kwa hiyo kusana huo mkono, basi naomba uende uchukue dawa kidogo hapo pake, najua utakaa sawa.
Haya, mimi naingia ndani.
Haya.
Jomba.
Wabuchimbala usile waoshi mucho.
Wapi?
Wewe ulienda huku sasa hivi kuchota mai.
Ha?
Tena unaanza toka huku.
Niliona kwanza nikuchukulie ndizi mjomba.
Waita byangini maana ulienda na ndoo ya mweupe sasa hivi unaenda huku. Nungalo shimu chona
Ndizi hizi hapa mjomba.
Sawa sawa mjomba.
Unajua muda wako wa kusikia njaa huu hapa mjomba.
Na ndio maana wewe mtoto wa dada sipendaki nikale mbali na wewe.
Mjomba usijali.
Sasa hivi ndio unaenda shota mai. Nasema mjomba. Mjomba. Unanijuaka mzuri. Ucho umanya chane benzwe chini nacho. Yani ube. Yatuma mwana wa dada shote ngaka ululi ubihine kabisa ubihine.
Mbona mapema?
Ah, hapana mke wangu. Yaani huwezi amini, ndani ya muda mfupi mumeo kamisi. Mumeo ndani ya muda mfupi kaumisi asali yake. Basi naomba tuingie ndani.
Eh? Mjomba.
Unanifanyia kitu gani kabisa? Mbona muini na ine mchezo?
Aloleta hizi ndizi nani?
Eh? Alileta ndizi nani wakati ni weye? Ubiwa ndushilande unaichanga lungo shetani na maki. Na nakuuliza kabisa, wewe ulienda shota mai sasa hivi tu motenda no enu ichango iwa ushande uchino bi. Muna mumu eti ni timu anu ebinu sasa mushiri mu ini ne hele masendo ile tobeni. Ama mumu ini ne hele video. Umobe ini shina akili.
Aloleta hizi ndizi hapa ni yule mjomba wa kike.
Eh?
Ndo alikuwepo hapa.
Mjomba wa kike. Nasila ube. Ini ni solo ba mlumia na lamacha nasiluba ube hapo.
Mjomba.
Eh? Si alikuwa wewe vile.
Naomba uniamini, sio mimi. Hivi vuta picha ya huyo alokuwa hapa na mimi.
Eh? Si alikuwa ni wewe?
Huwa mimi siachagi cheni yangu. Niliona kwanza nikuchukulie ndizi mjomba.
Waita byangini maana ulienda na ndoo ya mweupe sana. Ule hakukuwa na sheni.
Na hizi ndizi sio ndizi kama unavyoziona.
Eh?
Hivi umekula?
Nishimu kumunangana wa uchunya kaini ubunge mjomba na bobolo. Sio ndizi ni nini sasa? Usoyo chija bibi.
Mimi ndo Tito. Ukileta mwingine ni photocopy. Mwanamke anakuambia kiustaarabu, hutaki kunielewa. Ulifikira labda mimi sitokuweza, si ndio hivyo? Mimi lazima nile kilichokuwa chini ya ardhi. Mimi ndo mwanaume. Tuliumba kwa sababu ili tufanye kile ambacho kinatakiwa. Na nitarudi.
Uje chove mwenyewe chichi. Umwalaka, umuchimbo yo chito. Tona alakande obini kyobe na babolo obe, obe. Mwana adaki. Sawa, njane ndio tu mafu. Telisha munda no sekini ya munjimbuluka. Nipe ndizi zako tena uninyang'anye nazo mafu. Na ukula chana. So ya tuti jovende. No kola chane. Ocho chinja nende. Tuna chinji nende huyu. He. Bien si. Shirika wama. No wela obe hanwi.
Nini tena jamani?
Obe na masa. Tashi mwichobon. Wewe ulisema utari macho yani uko amwangalia ni. Umolola we. Macho ya upendo.
Tatizo nini jamani mpenzi wangu?
Si huyu. Yana ananiletea ndizi alafu tena ananinyang'anya ndizi zake. Uko naona kisi bukalamushi yake iko.
Msamehe tu bwana.
Ni wa kuniletea mie ndizi kisha anakula ndizi zake kweli huyu.
Sasa hizo ndizi zimefanya nini tena jamani?
Mimi si huyu hata. Toka pale kumurago nyumba yako ika. Karibu mama.
Mume wangu, njoo kwanza.
Amina wewe. Yaani mtu yuko ndani unashinda kuniita kweli?
Njoo kwanza.
Kwa kabisa tuko ndani mna haraka. Shida zinaishaga ndani. Ingia ndani mumo shida zinaisha.
Mume wangu, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Maana kuna muda unawaga unaenda, unaona kama unaondoka. Tena baadaye, yani haipita hata dakika 2 tena unarudi. Sasa na ukirudi unaanza kuniforce kama yani sikuelewi, yani siku hizi sikuelewi.
Ndio maana nakwambia hiyo tabia umeanza lini?
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Yaani mimi naondoka kwenda kazini, alafu nirudi tena hapa ndani ya dakika 2 nikuforce, si ndio?
Ndio hivyo.
Wife. Hii inawezekanaje sasa lakini? Hao ndio utani wa asubuhi tunaanza. Yaani mimi nitoke hapa niondoke niende kazini. Na unajua kabisa kazini siwezi kutumia chini ya dakika 15. Alafu nirudi. Wife.
Hapa nimegundua kitu. Kuna ndoto ambayo niliota usiku wa leo. Yaani kuamkia leo. Yaani ulikuja ukaanza kuniforce. Nasikia? Baada ya kuniforce tukafanya wakati tukamaliza. Baadaye sura yako ikabadilika ikawa na ya mzee Tito.
Hiyo ndoto umeota mara ngapi?
Sasa kama ni mara tatu hivi.
Na kila akija huwa unampa, si ndio?
Hata nampa.
Basi usijali mke wangu. Naomba ukae sawa. Kuwa sawa, usifikirie kitu chochote kibaya wala usiwe na mawazo mengi. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Mimi ndo Eric. Nitalipeleleza hili swala, nitalijua tu. Sawa wife?
Okay.
Okay. Basi naomba utabasamu. La.
Karibu.
Mahabuba.
Mbona mapema?
Mke wangu kipenzi.
Haufanyi kazi leo?
Naomba kwanza uje kidogo. Baby.
Subiri kwanza.
Jamani, jamani, jamani. Hizi mboga ni za kwangu. Zitaiva tu muda wote, sawa eh? Okay. Wewe. Brother, maana kile nilichokuwa nakisikia ni cha kweli, si ndio? Ina maana kumbe una michezo mibaya kwa wake za watu eh?
Brother, wewe ni mchawi? Wewe brother, kumbe ni mchawi. Yaani kila siku nasikia habari zako na kubishia, kumbe wewe ni mchawi kweli? Brother, michezo michafu nakuja kunifanyia kwa mke wangu mimi. Ha? Nakuuliza wewe, ongea na mimi. Wewe unakuja kunifanyia mchezo mchafu kwa mke wangu? Bro, sikiza nikwambie. Mimi ni mtu mbaya sana napo nakuja kukasirika. Brother, mimi ni mtu mbaya sana. Hizi habari kabla sijaanza na wewe, nazifikisha kwenye uongozi. Wakishindwa utajua na mimi na wewe. Mimi ndo Eric brother. Mimi ndo Eric. Mtoto mdogo unanipiga kofi. Eh? Unanyanyua mkono wako unaweka kwenye uso wangu unanipiga kofi. Sawa. Umetaka kwamba tushindane, hmm? Umetaka kwamba mimi nitahama, nitapelekwa kwa kituoni, utalifanya kila ambacho nachohitaji, hmm? Sasa sikiliza. Mtoto mdogo unashindana na watu wakubwa. Wewe ndo huyu. Tutaangalia nani atatoka katika hiki kijiji au kuhama mazima. Siku yako inakuja. Unanitisha? Bro, unatembea na mke wangu afu unanitisha?
Mwaka huu ni wa kwetu.
Sasa dada yangu kwanza na furaha. Yeye anajikuta kama na furaha kwa sababu kila kitu kimeshakaa sawa.
We acha.
Maana hapa moyo wangu ulikuwa nafikiria jinsi gani kuweza kuhitimisha hili ambalo tulikuwa tumelipanga. Na hivi ambalo tumelikamilisha. Swala tu la kula nyama. Ha? Yule mzee, kitu kimoja ambacho nitakuelimisha kidogo. Yule mzee Jackson alikuwa shatusumbua sana.
Yaani we acha tu.
Na mpaka tumepata tumefanya kazi kubwa sana. Ila tu cha muhimu nilikuwa nafikiria yule mjomba wake yule mwipo wa mzee Jackson. Yule mtoto kidogo anataka kunisumbua, lakini kwa ngoma niliyoileta, sister, acha. Yule dogo atatulia.
Kaka.
Nakwambia ukweli.
Hatutusumbua.
Yule mtoto hatosumbua, yule mtoto hatosumbua kwa hiki ambacho nilichokileta. Kile ni kichwa cha shetani.
Hey, usiniambie hivyo kwa furaha hiyo.
Yule mtoto atapitwa na upepo. Alafu tuchukue zetu nyama yule mzee tutembee naye. Vipi wewe utakula miguu ama kichwa?
Kwanza mimi naanza na ule mdomo wake tu.
Oh, ulikuwa na kwa sababu ulikuwa unampenda ndio maana unapenda midomo yake wewe.
Kangu mimi nakwambia kwa sababu amenisumbua. Wewe acha.
Sasa mimi hapo mimi nitakula zangu maini. Maini ndio nitakula.
Ni majaribu hii. Manake inde kweli ile kweli. Pako nanivizia kuniua. Kaka na dada. Habana hata moyo. Ha! Hey, pu. Hey. Muniue mie. Hiki. Mimi mtaniuia nini? Kwa kosa gani mimi nilibafanyia? Na mnajipangia kabisa kuwa mtoto wa mtu mwenye hamumjui. Tamucho nachwa, tamucho nabochwa, munjake toto. Vitu ya kutishana. We mbona mnanitisha hivi? Na mlijua eka niko hapa.
Kwa mbio zote zile ulifikiri utatukimbia sisi?
Kuogopeshana tu. Kwanza mko na bahati juu attention yangu ishaisha. Muniue basi. Acha tu nianguke juu muniue.
Kaka, muda ndo huu. Ile plani ya usiku itakuja kufeli. Tumalize hapa hapa.
Ndiyo mama. Hapa mchana kweupe mama.
Kweli kabisa.
Uko na roho ya finyu.
Kaa kimya.
Muda ndio huu. Lole sula lo. Masa.
Mie huyu muue, si nilibasikia. Wewe utakula midomo na yeye atakula maini. Karibuni. Masa. Masa.